Naibu gavana wa kaunti ya Kitui Augustine Kanani ametaja haja ya watu wanaoishi katika bunga ya wanyama ya Kitui Kusini kutolewa mara moja ili kupunguza visa vya utovu wa usalama vinavyoshuhudiwa eneo hilo, akisema kuwa serikali ya kaunti imejenga vituo vya polisi na kwa ushirikiano na maafisa wa KWS watahakikisha bunga hiyo inasalia tu ya wanyamapori pekee.
Security in Kitui South Game Reserve, it's a national security issue. And that's why tumeona a lot of insecurity imetendeka Kenya yetu. Kutoka wakati wa Westgate, kutoka wakati wa the 1998 bomb blast, na hii ingine ya Dusit, ile ingine ilikuwa Garissa University. Wale watu walikuwa wanafanya hizo vitendo walikuwa wanafanya practice hapo kwa hiyo game reserve. Na ndio 2019 government ilikuja ikatoa kila mtu kwa hiyo reserve na watu wakatolewa. But huu mwaka tumeona watu wamerudi, lakini kile tumekubaliana na national government, lazima watu watoke na wanyama wapatiwe pahali pao pa kuishi. So mikakati imepangwa na Kitui South Game Reserve is going to be operational kulingana na usaidizi ule tutapata kutoka kwa KWS na national government. Gavana wetu ameweka mikakati, amejenga police stations huko Kona Kaliti, kuna ingine iko Twambwe, kuna ingine iko Emumba na zingine zile zinaenda all the way to huko Sekuru kwa Kamari. Zote ni police station 8. Hiyo ni ya kuweka usalama along our eastern border with Tana River, ndio hizi vitu ama hii insecurity ikome.
Jambo Safari Media, Aida Ngile.